Unaongea vile.
Timu yako na timu.
Tunaanza usitukane. Tunaanza usitukane. Bwana, mambo vipi?
Safi kwema.
Unaitwa nani, mkazi wa wapi wewe?
Naitwa Ronald Maunde Kedi Mateo.
Shabiki wa Simba bila shaka.
Exactly kabisa.
Boss, unaitwa nani, umetokea wapi?
Naitwa Joakim Msina, natokea Sinza.
Mbona umepoa kidogo au mvua inakutisha?
Hamna, si Simba wameomba.
Kwa hiyo Simba akiomba mvua inakuwaje?
Inakuwa hivyo sawa. Sasa wanajua hawana mpira mzuri, wanajua hawana mpira mzuri.
Tayari wanaona kabisa.
Wana timu kwani kelele nyingi tu.
Tayari.
Unamfungaje Simba leo?
Anakula tatu chuma tatu kama kasimama vile.
Kipi kinakuambia wewe Simba na kaa tatu leo?
Wachezaji nilionao wazuri huko hao wanajua shughuli yao.
Wakina nani hao?
Pacome na MVP wawili mnaendana na MVP mmoja Onana wa wapi uliza.
Eh bwana, unasikia tambo hizo?
Hamna kitu hapo.
Unamfungaje Yanga leo?
Sio mjua mwe Robertinho, mzee wa objective. Yes. Tutapokuja leo tofauti na wanavyotegemea wao.
Anapokuja leo?
Yaani tukuja leo tofauti na wanavyotegemea wao.
Mnawafunga ngapi Yanga leo?
3-1.
Wafungaji?
3-1.
Wafungaji wa hayo magoli?
Baleke, Moses Phiri, John Bocco. Ama John Bocco amwambia sisi ndo forward wetu bora.
Je, ni marafiki eh?
Sio ndo marafiki mdogo wangu.
Mnajuana?
Huyu nimemlea kabisa.
Lakini leo baada ya dakika 90
Umeona tumekutana uwanjani.
okay, mzee wangu ametamba 3-1 huyo.
Na kazi tu ya kumbeba baadaye, najua hali yake itakuwa sio nzuri. Umri ushasogea, si unamuona shughuli hiyo.
Ile mechi iliyopita ulimfunga ilikuwaje? Au mkuonana?
Angalia kwanza ngao ya hisani, mapinduzi wapi kule, kule wapi kule?
Tanga.
Tanga. Umeona feedback bro au? Yes.
Mlionana, mliongea nini?
Sema wewe tuongee vitu ambavyo viko. Huyu amekuja timu yake nzuri lakini matokeo hamna kitu.
Amekuja?
Na timu yake nzuri.
Afadhali majibu ushaanza kuyapata. Unajua leo nataka nimuulize Tanga alifikaje penalti za Tanga? Ataniambia vizuri leo. Anajua kama timu yangu nzuri, ndio maana anaona mvua, anaomba mvua hii. Hii mvua inamsaidia, mpira hamna. Mpira kunaonana mle shughuli hamna. Mimi nataka watu wacheza mpira chini. Mimi nashangaa anapiga kelele kwa mpira gani unaona, kwa timu gani unaonayo. Mimi mwenye timu nzuri sipigi kelele, na wasubiria wao waje tu. Wanapokuja wao ndio wanapowafanya.
Mimi najua mpira.
Na kazi tu ya kumbeba mzee wangu.
Mimi najua mpira.
Hali ishakuwa tete hapo.
Manchester City timu bora Ulaya. Kafungwa na Wolves. Utegemea? Wewe mwenyewe utegemea?
Wewe unasemaje leo?
Ndio maana ulitegemea Manchester City timu bora yote Ulaya. Kafungwa na Wolves, ambao Wolves yule. Lakini kaenda papa huyu ana chake sasa hivi. Yaani katika miaka miwili mimi leo nakwambia kabisa. Hamna kitu.
Kwa Simba anatembelea bahati, wanajua kuna kubahatisha kwa maisha.
Timu bora, si timu nzuri.
Yaani wenyewe yeye kakiri kama mimi na timu nzuri.
Yaani hawa ndio tunakuja kule kule.
Anajua timu yangu ana nzuri. Ila yeye anajua ana timu mbovu, ila mimi naweza kabahatisha akanifunga Yanga. Haina shida.
Bana, ndo maana yake ndo hiyo.
Nani?
Hiyo Man City kufungwa na Wolves maana yake ndo hiyo.
Muulize anaongoza ligi nani?
Azam.
Azam. Ana mechi ngapi Kipolo?
Ah, yeye amecheza zake zote 9.
Kipolo tunakuja kwenye Kipolo. Amengo nani ya Kipolo?
Wewe na Yanga mna kipolo.
Sina Yanga na kipolo.
Tuna Kipolo.
Mkicheza ndo mnamfuata Azam. Wote mna alama 18.
Haya, alifungwa na Ifu nani?
Yanga.
Mwambie.
Kiongozi wangu hata mwaka jana nilifungwa na EF. Kombe alichukua nani?
Kwani
Yanga.
Basi imeisha hiyo. Majibu unayo bro.
mwaka huu upate pointi brother, nakwambia kabisa Steven. Mimi nakwambia kabisa. Hamna kitu.
Bro ana sababu nyingine?
Eti mna nyingine bwana?
Nini?
Anauliza una sababu nyingine ya kujiamini leo?
Mimi najiamini mpaka mwisho.
Tusubiri dakika 90.
Tuweke dau hapa.
Amina sana.
Unataka?
Tuweke dau. Tuweke dau hapa.
Ya nini?
Atakayefungwa leo tuone hapa. Mimi simu yangu nashinda.
Wewe unaweka dau gani?
2-1.
Dau gani unaweka?
2-1 sio hela, 2-1.
Matokeo na yeye.
Matokeo.
Wewe kula tatu mtungi bro.
Haya, 2-1 3 mtungi.
Amekufa hamna kitu.